Wananchi wa shehia mbalimbali wamelaani tukio alilofanya mama mjamzito kwa kudhalilishwa wakati alipokuwa katika usafiri wa maringi mawili maarufu kama bodaboda. Fatma Haji anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumzia tukio hilo kwa huzuni kubwa, wananchi hao wameeleza kuwa kitendo hicho sio kizuri katika jamii iliyowazunguka na inaharibu silka na maadili ya Kizanzibari.
Na pengine ile shida itamtokezea sehemu ambayo ndio kama hivyo, achelewa sehemu akaona bora niwahishe na bodaboda, lakini kumbe hajui nia ya yule anayemchukua vipi. Kwa hiyo kwa kweli swala hilo hatuwezi tukaliepuka, kwa sababu huwezi ukajua kama ni vipi huyu ana nia gani, lakini tu bora kama kuna uwezekano vile vile serikali ingeweka hata vituo kwamba bodaboda kituo hapa, mfano magereza ni kituo cha kibandani hapo na magereza viwanjani, viwe ni hivyo tu.
Ni kwamba serikali ichukue hatua inayostahili kutokana na ile tendo lililofanywa, hilo la ubakaji, kwa sababu hao wabakaji huwa wanafanya halafu siku mbili tatu tukakuta hawakufanywa lolote, unakuta tena wanafanya mambo kama hayo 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 kila siku.
Aidha, wananchi hao wametoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaofanya kitendo hicho na kuondoshea uaminifu katika kazi za vijana wengine waliopo katika kujitafutia riziki ya halali.
Ushauri wangu kwa watu wanaoendesha bodaboda, wawe kwanza wawe ni waaminifu, halafu wawe na imani kwa wale abiria wao, wajue kwamba wao watafuta pale na yule mteja naye atafuta ili afikishwe sehemu yake anayohusika. Bodaboda wawe na mashirikiano kati ya wao na wananchi au na wateja wao.
Wito wangu ni kwamba ndio lifuatiliwe hilo suala mpaka lifikishwe mwisho, halafu wapate adhabu waliofanya hivyo.
Kwa upande wake, mwendesha bodaboda maeneo ya Mchina Mwanzo, Halid Isa Zakaria, akatoa maoni yake kwa bodaboda wenzake kuhusiana na tukio hilo.
Kuhusiana na tukio hili la kudhalilishwa kwa huyu mama mjamzito, kiupande wangu limeniathiri sana, kwa sababu linatujenga picha mbaya kwa sisi bodaboda, kwa sababu mtu akisikia habari kama hizo anatuona si labda ni wahalifu au si ndio unaosababisha hayo mambo, ila ni baadhi ya watu wachache wanaliharibu liji jina la bodaboda kwa kufanya mambo yao kama hayo. Kiukweli tumeumia sana, maana mtu akisikia hivyo hata kupanda bodaboda itakuwa atashindwa. Limetuathiri sana hili jambo kiukweli. Sisi vijana tunatakiwa tujishughulishe katika mambo ambayo yana maslahi na sisi, tujishughulishe katika vitu ambavyo vitaingizia pato nchi yetu na sio kufanya uhalifu kama huo, kwa sababu ukiangalia sisi ndio tegemeo la kesho. Tukiwa tunafanya mambo kama haya, sidhani baadaye kama itakuwa yupo wa kutuongoza, kama ndio itakuwa sisi sote tuko hivyo. Kiukweli tunatakiwa tubadilike. Kila siku Mheshimiwa Rais analikemea sana hili jambo la udhalilishaji. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe tuwe mfano.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikikemea siku hadi siku vitendo vya udhalilishaji katika jamii, lakini kuna baadhi ya watu kwa makusudi wanaviendeleza vitendo hivyo, ambapo ni wajibu kwa kila mwananchi kuhakikisha anakuwa pamoja na serikali katika kutokomeza vitendo hivyo. Fatma Haji, Island TV.